Naam, katika mzunguko wa pili kama ambavyo nimekuambia, kilisikika kitu kama string hivi, kama kiviolini fulani hivi. Kwa hiyo nikafungua kwenye Yamaha PSR 900 Contact, nikachukua preset inaitwa Concert to Strings, nikaifungua, then nikaja nikapiga kwa design kama hii hapa. Ya unaweza kusikia kama baadhi ya nani zinakatia njiani kwa sababu nimewasha limiter, kwa hiyo ndio maana inasababisha kama noti zinaishaishia njiani hivi. Kwa hiyo baada ya hapo intro ilikuwa imekamilika kwa design hiyo hapo. Hebu sasa tusikilize mziki wetu kutoka mwanzo kwenye intro ili sound vipi tukiachia vitu vyote kwa pamoja.
DJ 7.
Yeah, so hiyo ndo ilikuwa ni intro. Baada ya intro kitu ambacho kilifuatia ni upande sasa wa lead. Hii beat kumbuka ikupigwa vitu vingi. Inapoanza, inapoimalizika intro ndo wimbo unaanza ama vocals zinapoanzia. Kuna gitaa fulani kwa mbali sana imesikika kama ukisikiliza beat vizuri. Mimi nilikuja kupiga gitaa aina ya jazz kutoka kwenye kinanda cha Flex. Nilikuja kwenye Flex nikachagua kinanda cha jazz guitar nikaipiga kwa staili hii, then nikaipunguzia sauti. Tuisikilize. Ya, ilikwenda kwa staili hiyo kwa kufuata mzunguko wa kodi namna ulivyokuwa. Kitu kingine tumekuja kuongezea ni kama bass hivi kwa mbali, tulijazia bass, ilisikika kwa mbali sana, bass fulani kama sine bass kwenye beat. So tulijazia kufuata mzunguko wa kodi. Ya, so unaweza ukaona ni vitu hivyo ambavyo vilipigwa kwa uchache wake kukamilisha beat. Na ikumbuke full beat tumeshaipandisha kwenye chaneli yetu, imewekwa inaenda kwa jina la Pawa. Kishuka nyuma tu hapo utaiona, ukikama una scroll kwenda chini utaweza kuiona na utaipata hapo uweze kusikiliza. Baada ya ubeti wa kwanza kukamilika, ilifuatia sehemu ya mapumziko, nayo ililia melody ile ile ya gitaa kwenye intro, japo ilibadilika kidogo wakati inaanza kwa kuwa na noti kama nne zilizolia, then ikaingia melody yenyewe. Ya, hiyo ni sehemu ya mapumziko, yani kwenye sehemu ya msanii alipomaliza kuimba basi inaposikika gitaa hiyo, ambapo ni sehemu ya bridge. Lakini kitu cha mwisho kilipigwa ni bongo string, ni string kutoka katika kinanda cha expander ambazo zililia the same na melody ya gitaa katika mzunguko wa pili. Kama ukisikiliza biti vizuri, mzunguko wa pili unavyoenda. Ya, nafikiri hivyo ndivyo ambavyo biti iligongwa na mwishoni ilijirudia vile vile. Kwa hiyo ndivyo ambavyo producer Estukizzy alipiga biti ya Pawa ya Mbosso. Kwa hiyo tumefanya kureview tu ili upate idea kwamba FL Studio inaweza kupika biti za aina yoyote ambazo wewe unazifikiria ama uzifikirii. Kwa hivyo ni ndivyo mzunguko ulifanyika. Tempo ni 95, key unaenda kwenye G sharp ama unaingia inter A flat, unaweza ukagusa hapo then ukaendelea kupanga vitu kama ambavyo umesikia. Nikusihi usubscribe, lakini usisahau kuwasha alama ya kengele. BT tayari ishapandishwa, iko chini hapo, imeandikwa Pawa. Angalia kuna thumbnail fulani ya rangi ya kijani, kwa hiyo unaweza kuisikiliza full, na kama wewe ni msanii unaweza ukaimba wakati unaisikiliza ili upate ile vibe ambalo linakutoshea zaidi. Kwa hiyo nikushukuru hadi wakati mwingine, nikuage bye bye.